Zangu, kwa asilimia kubwa tunakuwa kile ambacho tunakula. Kwa maana nyingine tunasema kwamba we become what we eat. Tukila matusi na kushiba matusi, tunakuwa matusi na inakuwa rahisi kuyatoa matusi. Tukila wivu hali kadhalika na masengenyo hali kadhalika. Lakini tunapompokea Bwana wetu Yesu Kristo na kumfanya aishi mioyoni mwetu katika hali ambazo zinastahili, tunakuwa sehemu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakuwa Bwana wetu Yesu Kristo wengine. Tunapokuwa Bwana wetu Yesu Kristo wengine, ni rahisi kugawana na watu wenzetu ule upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni rahisi nao kuupata ule upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo au wenzetu kutoka kwetu. Kwa maana nyingine, tunapompokea Bwana wetu Yesu Kristo katika hali ambazo zinastahili, anatubadilisha kutoka kwenye seli ya mmea kwenda kwenye seli ya mnyama. Tunatambua kwamba seli ya mmea imezungukwa na ukuta ambao si rahisi kwa seli ya mmea vile vya ndani kutoka nje. Lakini tunapokuwa seli ya mnyama ni rahisi, kwani baada ya kujaa upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo ni rahisi kupasuka na kugawana huo upendo na watu wengine. Hivyo basi, ndugu zangu, tutambue kwamba tunakuwa kile ambacho tunakula. Tukipokea Bwana wetu Yesu Kristo katika sakramenti ya Ekaristi katika hali ambazo zinafaa, tunakuwa Bwana wetu Yesu Kristo wengine, na ni rahisi basi watu wengine kuonja ule upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo kutoka kwetu.